Ni Jumatatu nyingine ambayo tunaianza kwa neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 3. Yesu anazungumza juu ya hali ambazo tuko nazo duniani hapa za baadhi ya watu kujiona kwamba tu wakamilifu na watu wengine ni dhaifu, na wale ambao ni wakamilifu muda wote ni kuhukumu wengine, na hukumu yao inakuja kuona madhaifu ya watu wengine, na kila siku najitahidi kuweza kurekebisha maisha ya watu wengine. Fulani huyu nitamrekebisha. Katika maisha ya ndoa nitamrekebisha mume wangu, nitamrekebisha mke wangu. Ni kuona tu madhaifu yake na kuyatangaza mbele za watu. Yesu anasema usihukumu. Kitendo cha kuhukumu umechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Siku moja utakuja kuhukumiwa. Akasema kwamba njia mojawapo nzuri sana ya kuweza kumrekebisha mtu nianze kujirekebisha mimi makosa yangu. Yaani kama nimeweza kuona udhaifu kwako kwamba wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni muongo, wewe ni mbea, wewe una tabia za ajabu, maanake hizo tabia ziko ndani mwangu mimi. Nimejueje kwamba wewe ni mzinzi kama uzinzi hauko ndani mwangu? Yamkini labda uzinzi ulioko ndani mwako wewe ni mdogo zaidi kuliko ulioko ndani mwangu mimi. Anasema nianze kutoa kwanza boriti ambalo liko ndani ya jicho langu mimi linalonipelekea nione uovu mabaya tu kwako. Baadaye nitakuja kurekebisha sasa. Anasema kwamba kile kipande ambacho kipo katika jicho lako. Anasema nijirekebishe kwanza mimi. Hebu siku ya leo tuache kutoa hukumu, tuache kutoa kibanzi ambacho kipo katika macho ya wenzetu, wakati katika macho yetu kuna maboriti makubwa, kuna matatizo makubwa sana ya kuhukumu wengine na kuona kabisa kama hawafai. Nikijirekebisha kwanza mimi, nikiwa na tabia nzuri mimi, watu wakaona mwanga wa Mwenyezi Mungu ndani mwangu, na wengine pia wataupokea ule mwanga wa Kristo. Hukumu hazisaidii, bali nikijirekebisha mimi itanifanya niweze kuwa mwema na watu watamjua Mwenyezi Mungu kupitia marekebisho yangu ya tabia zangu, na wengine watamjua Mwenyezi Mungu kuliko kuweza kuwahukumu wengine. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.